Huku ikiwa ni wiki kadhaa sasa tangu skuli mbalimbali kufungua malango yake kwa ajili ya muhula wa pili wa kalenda ya masomo humu nchini, wanafunzi kutoka zaidi ya shule 150 hawajaweza kurejea skulini kutokana na uharibifu uliosababishwa na mafuriko. Mvua kubwa ambayo imekuwa ikishuhudiwa humu nchini iliweza kung'oa mabati ya shule na kuharibu mali ya mamilioni ya pesa katika shule zilizopatikana maeneo ambayo yaliathirika na mafuriko. Katika eneo bunge la Budalangi, shule za msingi za Singida, Mudua, Runyu, Bulwani na Bulanda na Mbusi ACK, shule hizi ziliweza kuathirika pakubwa na mafuriko. Wahanga mafuriko waliokuwa wamejisitiri katika skuli mbalimbali walijipata njia panda baada ya kuagizwa kuhama ili kuruhusu wanafunzi kurejelea masomo yao, hali ambayo iliwalazimu baadhi yao kuishi kando kando ya barabara wakisubiri mvua kupungua. Baadhi ya viongozi wa kanisa waliozungumza nao walirai serikali kutoruhusu wanafunzi kufungua shule katika maeneo ambayo bado yalikuwa yanashuhudia mafuriko, lakini rai zao ilionekana kuangukia katika sikio la kufa ambalo daima dawamu halisikii dawa. Shule zikiwa zimefungua malango yake kwa ajili ya muhula wa pili wa kalenda ya masomo humu nchini, usalama wa wanafunzi ni muhimu kupewa kipaumbele katika maeneo ambayo bado yanashuhudiwa mafuriko.